Asali ambao taifa lao hupenda kuishi katika miti, kwa sababu nyuki wanatengeneza asali kutokana na maua, pollen za miti, pollen za maua na maji maji ya miti, wakichanganya na odo chemical wanatengeneza kitu kinaitwa asali. Hakuna mdudu yoyote duniani anatengeneza asali la nyuki, na hata asali feki haina thamani kama ilivyo ya nyuki. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nyuki ajenge maeneo matatu, lakini lengo langu si kuzungumza maisha ya nyuki kwa ujumla. Nataka niguse vipande vya maisha ya nyuki na tukio tulilonalo wa Tanzania.